Naanza cha kusema kwamba mimi ni Mkristo, familia yangu, wazazi wangu wote ni Wakristo na mamangu ni mlokole. Umeona? Lakini sasa
Okay, samahani. Una muda gani hapa kufika?
hapa na maana siku ya nne
Okay, sawa. Jina lako nani?
naitwa Pascal Norbert Mdegela.
Karibu, anza kushuhudia nini umetokea.
Haya, niliotendewa kwa Mungu. Kwanza mimi nilikuwa nimebadilisha dini. Nikabadilisha dini, nikaenda kuoa, nikapata dini ya Kiislamu. Nikanimoa mwanamke mtu wa Tanga. Umeona? Hapo ndo chanzo cha matatizo yangu nilipoanza hapo.
Sawa. Sawa.
Sasa kipindi naishi na huyo mke wangu na alikuwa na mama yake, mamangu mkwe alikuwepo. Sasa kipindi kile 2016 nakumbuka, mpaka nilioa 2016. Akaniambia, bwana mkwe wangu njoo huku Tanga, kwa sababu wewe unaonekana una nyota ya kufanya kazi na riziki zako unapata. Kweli kipindi kile nilikuwa na yaani kila ninachojaribu kufanya kupiga hatua kwa Mungu kama ananipa. Yaani nilikuwa napata pesa nini, alafu nilikuwa bado ni kijana ni mdogo tu. Nikaa nimeenda Tanga. Sasa chanzo cha kwenda huko Tanga ili ilikuwa ni kuongeza riziki, nipate riziki kubwa zaidi ya hiyo. Na hivyo ndo wakwe zangu walikuwa wanataka hivyo, nipate riziki kubwa zaidi ya hiyo. Akanichukua, nakumbuka siku hiyo akanipeleka sehemu moja inaitwa Pangani huko. Nadhani watu wa Tanga mnafahamu Pangani huko. Kwenye mizimu. Nikafika huko mimi, baada ya kufika nikaambia bwana tumwangalie nyota yake, kuangalia huyu nyota yake haina shida yoyote, ila tu kuna vitu tutakuwa tumpe kwa sababu anaona nyota yake inang'aa sana. Sawa, nikaagizwa vitu nilete pale kwa mganga. Kuna vitu vinaitwa chano. Nadhani watu ambao kwa waganga wanajua matambiko, maana chano ni chakula cha mashetani.
Aya, wangapi wanaenda kwa waganga hapa? Wangapi mnaenda kwa waganga hapa? Wale wako nyamazo nadondoka hapo. Pigie Yesu makofi.
Umeona bwana? Nikaambiwa nipeleke kwa chakula cha mashetani chano. Hivyo vitu ambavyo nilikuwa nimetajiwa ni ubani maka, ubani mashtaka, miwa, vikombe, kuku kiziwi, kuku waliochanganya rangi.
Kuku kiziwi manake nini? Kuku kiziwi manake nini?
Yaani kuku kiziwi ni kifaranga kilichozaliwa leo au kesho. Jana, leo au jana, ambacho kiwezi kufanya chochote ndio kuku kiziwi. Maana mwenyewe nilipoambiwa nikashangaa, nikaambiwa ni kifaranga kidogo ambacho kimezaliwa. Ikabidi tutafute kwenye mabanda sasa. Kuku vipi ambaye ameshatotoa tumchukue kile kifaranga. Na kuku ambaye amechanganya rangi na masindano masindano.
Sawa.
Nikafika kwenye hayo huo mzimu. Ni sehemu kubwa, ni kupo wazi open place, yani kuna misitu mikubwa tu, hamna nyumba. Ni nyumba kama kutoka hapa mpaka kule msikitini. Ndio unatafuta nyumba hivyo. Nikafika pale. Kufika pale nikaambiwa bwana haya vua nguo zako zote, vaa kaniki.
Kwa kavaka niki.
Nikavaa kaniki hapa mpaka huko chini.
Sawa.
Badala ya kuvaa kaniki nikaambiwa haya, tunaanza sasa matambiko yetu. Akachukua ile kuku ambaye amechanganya rangi, nikachukua sindano akatobolewa. Ni mzima kuku anaona. Nikachukua zile sindano akatobolewa. Akaambiwa huyu kuku tukimchinja atakapo mzunguko wa kwanza bidi azunguke nyuma yako ulipotoka ulipokaa wewe. Anyoshe mikono, miguu yake afungue hivi. Asipofungua unaonekana wewe huwezi kufanikiwa. Sawa, akachinjwa ile kuku. Akatapatapa kule akageuka nyuma yangu. Mama mkwe ndo ananiambia, "Haya kashafanikiwa, miguu ishatawanya." Ambia haya haya. Akaja pale akapigwa mabaruti fulani, anakuwa anapigwa kama mabaruti fulani.
Sikilizeni kwa makini sana.
Umeona?
Sikilizeni kwa makini sana.
Akapigwa wale mabaruti, maliza hapo ambiwa njoo. Akachukua mayai visa ambayo ameandikwa Qur'ani yale. Na ule ubani maka hapo unachomwa muda huo. Yakatofukua shimo, yakaingizwa ile mayai. Nikaambiwa alete huku kiziwi ambaye ni kifaranga. Nikaambiwa inama hivi kwenye ile shimo lilochimba. Nikapigwa nacho kwenye kifua mpaka kifaranga kile kimekufa. Badala ya kufa kile kifaranga, ambaye haya, chukua mfukie wenyewe kwa makalio yako. Kabisa nigeuke nimfukie kwa makalio yangu. Umeona? Nikafukia, yaani hiyo siri hata mama mwenyewe haijui.
Mama yako yuko hapa?
Yupo hapa, sijawahi kumwambia hata ndugu yangu.
Yuko wapi mamake?
Hapa hajafika kanisani.
Hajafika hapa?
Lakini hamna ndugu yangu hiyo siri ambayo anaifahamu hata mmoja. Nimekuja kuishuhudia hapa.
Sawa. Unamwaibisha shetani kwa Yesu. Mpe Yesu makofi. Sawa.
Umeona bwana? Nilipofikia kile pale ule kifaranga, badala hapo nikaambia haya hapa uli uondoke kinyume nyume. Yaani usigeuke hata nyuma. Maana mambo yako yote yashafanikiwa, ila
Kwa hiyo yule kifaa ulifanikiwa kumfukia?
nilimfukia kwa makalio.
Waganga wana dhambi jamani. Kwanza dhambi ya kwanza kumtoboa kifaranga bado anaona. Toboa sindano. Jamani, mnaochezea Yesu. Sikilizeni kwa makini lakini. Tulie.
Umeona?
Nikaambiwa sasa hivi wewe mambo yako yatakuwa mazuri zaidi. Umeona utafanikiwa zaidi hapo. Ila sasa kuna kafara nyingine uje kutoa, kafara ya mbuzi. Mbuzi wawili madume tupu. Uje uchinje hapa ili mambo yako yazidi kufanikiwa zaidi. Nikaambia kwa sababu ushamaliza hapo, sasa nataka wewe sasa kuna maneno inabidi utamke. Kwani nilisahau pale kwenye kifanga kile nafukia, nikaambia kuna maneno nitamke. Tamka maneno, nikamwambia tamka. Kuanzia leo nikicheka pesa, nikifanya chochote, nikitoa haja yote kubwa pesa, ili tu lengo litimie. Nikabidi niongee maneno haya, nikiongea pesa, kama nikitoa ushuzi pesa, kila kitu pesa. Afukia, nikafukia, nikaondoka. Nikamwambia haya, sasa sikiliza, nenda, mambo yakiwa mazuri, njoo tena, rudi utoe kafara nini? Ya mbuzi. Ikabidi hapo nitoke, nikatoa na sadaka zangu pale. Vile vyakula na ambavyo vya mashetani vimekaa tu kwenye msitu kama hapo, na viacha hapo hapo. Nikamuuliza mamangu mkwe, sasa hivi vyakula nani anakula? Hapo anakula mashetani. Ukija asubuhi ukuti chochote hapo. Hiyo miwa, sio asali, acha hapo hapo. Haya, nikaondoka zangu. Nilipoondoka sikurudi, lakini kweli nilikuwa nafanya kazi, yani nilikuwa nakopesha pesa pale Manzese, nilikuwa kama Manzese, nakopesha pesa kwa riba kwa mama ntilie, nauza nguo, afu nilikuwa nimeajiriwa duka la Mpemba vile vile. Nilikuwa napata kwa pesa, nilikuwa napata kweli. Lakini sasa changamoto ambayo nilikuwa nimeipata, mke ambaye nilikuwa naishi naye ndio aliniingiza kwenye haya matatizo, kwa sababu alikuwa yeye na mama yake ni shiriki, yani kama chakula kama ibada. Ikafika sasa kipindi mimi anakaa yeye na mtoto wake, siku mimi possible nimeenda kazini, yeye na mtoto wake wamekaa tu sebuleni kwa mzee wangu kule Mwananyamala. Anaongea sasa, huyu kwa sababu tushampeleka kule, mtoto wake akizaliwa wa kwanza, ile kondo lake tumtengenezee dawa ili asahau mpaka na ndugu zake wote. Umeona? Sasa kipindi anaongea hizo kauli, kakaangu mimi alikuwepo chumbani, akawa kujua kama yupo ndani chumbani. Walipoondoka kaka akabidi anite dogo, wewe mbona unapitia changamoto kama kwa nini? Yaani mamako mkwe anaongea na mke wako, namsikia kabisa. Anasema kondo la mtoto akishazaliwa ukatengenezewe dawa wewe. Na hapo alikuwa ni mjamzito. Mimi nikasema haya bwana, kumbe mwenyewe ndio ulishalishwa na madawa. Pale napolala kwenye mto wangu nakuta ilizi chini ya godoro ilizi. Yaani nalala kwenye mailizi mwanzo mwisho, afu sijui sasa. Sasa ikapita ikaenda ikaenda, mtoto wangu akazaliwa kweli huyo Ibu. Nikaambiwa na mama, ananiambia hivi sasa huyu mtoto atachezewa na wachawi, inabidi huyu tumfanyie zindiko. Wapi? Makaburini Tanga. Mimi kipindi hicho mimi naambia haya mtajua mtafanya wenyewe kweli. Mtoto amechukuliwa, yule mtoto wangu amezaliwa wa kiume, aitwa Abraham. Akaenda kufanywa matambiko huko. Nini na nini sio wenyewe wanachokifanya mimi sikijui mpaka kesho. Akarudi haya. Kama sababu mtoto mtu yote nikimpa hapa hawezi kumfanya chochote. Wewe kuwa huru tu baba mkwe. Ngombe haya mama mkwe haina shida. Haya mimi tunaondoka hivyo. Twende twende. Sasa siku ndo mamangu mkwe akasafiri na mtoto wake. Akasema leo nifanye tena usafi ndani huko mahali kuchafu. I say, yaani kila anapofungua dawa. Pale napoweka mtoto wangu nakuta na elizi. Nikifungua mli elizi. Sasa hivi vitu gani tena jamani? Ikabidi nivipotezee kwa sababu ndo nishaviona haya. Aliporudi ngamba mimi hapa leo silali huku nageuka huku. Ulikuwa ni ugomvi sasa. Utalala hapo hapo leo.